Kwingineko, mtazamaji, soko la rejareja la Kitengela lenye thamani ya shilingi milioni 60 tangu kuanzishwa kwake mwaka 2019 limegubikwa na utata na limekuwa gizani kwa kipindi cha miezi 4 iliyopita, hali inayoacha wafanyabiashara wakiwa wamekata tamaa. Chini ya mwaka mmoja tangu soko hilo la ghorofa mbili lifunguliwe rasmi mwezi Machi mwaka jana baada ya kusuasua kwa takribani miaka 6, wafanyabiashara sasa wanahesabu hasara kufuatia kampuni ya umeme Kenya Power kukata umeme kutokana na malimbikizi ya madeni ya shilingi 400,000. Kwa sasa kaunti inadaiwa zaidi ya shilingi milioni 100 na shirika la umeme Kenya Power kutokana na taa za barabarani na taasisi za serikali ikiwemo masoko, hali inayochangia kukatwa kwa umeme huu.
Sasa walikuja kidogo wakaweka mali yao, dakika chache wakateremka chini, wengine wakatoroka juu hakuna biashara iko. Sasa kama wakati huu kama hakuna stima, hakuna kitu anaweza fanya huku juu. Wakaona biashara, hakuna biashara inaendelea.
Inaonekana walitumia pesa vibaya, na pia kujenga hii mjengo kubwa ya ghorofa ikusaidia chochote juu huku chini tu ndio kunafanyiwa kazi na sio vibanda zote, hata zingine hazina watu. Ombi langu ni kwamba iwapo kutajengwa soko ingine huko yo chini, kusijengwe soko ya ghorofa, kujengwe tu soko ya kawaida bila ghorofa, na pia hiyo itasaidia watu juu huku juu hakuna watu wanapanda huku juu kununua.